Uhuru kweli daima. Habari kuu inasema undani wa siku 153 tume ya Jaji Chande.
Okay.
Hapa kuna nukuu yake ambayo anasema kazi ya msingi ya tume ilikuwa kubaini hoja kutokana na ushahidi uliowasilishwa mbele yake, kujibu hadidu za rejea ilizopewa ambazo ni kubaini chanzo cha ghasia kwa kina kilichotokea siku ya uchaguzi, baadaye na vichocheo. Alisema akitolea mfano ya vyanzo hivyo ni kama mafuta na kiberiti. Hiyo ni nukuu ya Jaji Mohamed Chande Othman. Lakini kufahamu habari kamili basi utaikuta ukurasa wa pili.
Okay.
Habari nyingine, kilimo cha chochea ukuaji pato la taifa.
Mhm.
Kufahamu zaidi kilimo kimechocheaje, na tunajua kilimo ni uti wa mgongo ndio wa taifa letu.
Uti wa mgongo wa taifa letu, naam.
Kwa hiyo kwenye kuchochea ukuaji wa pato la taifa tunafahamu kuna mazao ya biashara.
Mhm.
Utafahamu zaidi habari hiyo ukurasa wa 3 gazeti la Uhuru ukweli daima. Profesa Kinyondo Lubinga waonesha njia kwa vijana. Njia zipi hizo? Habari hiyo utaikuta ukurasa wa 3 gazeti la Uhuru ukweli daima.
Mhm.
Bajeti ya mapato na matumizi 2026 2027 Wizara ya Madini. Habari hiyo utaikuta ukurasa wa 7 hadi wa 14. Tukimalizia, wastaafu kupewa mbinu maisha bora ya uzeeni, ukurasa wa 17, gazeti la Uhuru ukweli daima.
Okay.
Tuanze na Mwanaspoti.
Anasema siku ya hukumu, raundi 1 Kariakoo Derby.
Jamani.
Vita tatu ngumu kuamua. Duke Abuya waibua wakongwe. Na hii dabi inachezwa hii. Leo kuna ile ya Muungano, si ndio?
Leo ni muungano leo.
Naam.
Ambapo
Usiku New Amaan Complex.
jamani tunaenda saa ngapi?
Ni saa 2:15 hii.
Kwa saa 1 sio mbaya.
Saa 1 pale.
Na saa 1 dadame labda mimi hana shida.
Hana shida.
Shida ni zile mechi za kuanzia saa 4 na dakika 45 ndo zina utata.
Kuanzia saa 4 zile.
Mnataka kusema nini?
Tusimponze.
Usimponze.
Msije mkasababisha mazito.
Fainali kombe la Muungano. Hashim Kambi kutoka soka sanaa hadi kifo chake iko kwenye ukurasa wa 7.
Mhm.
Hashim Kambi ni yule mzee wetu mwigizaji mkongwe ambaye pia alishawishi baadhi ya watu pia wakaingia kwenye sanaa.
Naam. Kabisa.
Japo kuna wengine walikatishwa tamaa lakini bado waling'ang'ania.
Mhm.
Na uzuri alikuwa na neema pekee kwamba alikuwa akikuangalia tu anajua kitu kipo.
Anajua hapa kuna mali.
Kuna mali hapa.
Mm.
Chozi la Casemiro Manchester United iko ukurasa wa 18.
Eh.
Aha. Leo tena.
4 kamili usiku.
Ratiba hiyo tupi.
Nani na nani? Arsenal na nani?
Atletico.
Kwa tukimaliza hii ya Yanga na Simba
Mnaunganisha.
Tunaunganisha.
tunaunganisha.
Yaani wewe na Samiri.
Tunampitia shemeji, hiyo lazima yani.
Tunampitia.
Hiyo lazima yani. Tunamwachaje sasa?
Tunamwachaje?
Yani kwa nini tumwache? TPL kesho Alhamis, Mbeya City na Mashujaa saa 10:15 jioni katika uwanja wa Sokoine.
Mhm. Okay.
Naweka kando na
Mpaka dakika 90 zipite.
ndo zile tambo sasa wanaanza kuziona.
Huwa zinaisha, zinabaki stori za upande mmoja.
Sasa tusubiri tuone ni nani.
Tusubiri. Ngoja inyeshe.
Tujue panapovuja.
Bondia Classic yarejea na mikanda yake. Undani wa taarifa utaukuta kwenye ukurasa wa nyuma kabisa gazeti wa Machinga limeandika Samatta azivutia timu ligiwani. Amezivutia vipi? Ukurasa wa mwisho kabisa wa Machinga Sport wameandika hivyo. Hawajaandika mengi kwenye gazeti hili.
Limeandika vitu vichache tu.
Tumalizie na gazeti la Majira.